Shizuvi safi, vijana safi. Lakini mimi hapa sitajisikia nisiposema rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sawa? Dr. Samia Suluhu Hassan safi, Mwashibanda safi, Mheshimiwa Diwani Mwashibanda safi. Ndugu zangu wana Shizuvi, jina langu naitwa Noah Mwakisu. Huyu mimi ni rafiki yangu miaka mingi sana. Nilikuwa sijui ila kwamba ni diwani. Tumeanza kufanya biashara muda mrefu sana, wakati tunaendelea na kujitafuta, lakini Mwenyezi Mungu wengine katubadilishia majukumu, na sisi tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kutukumbuka vijana. Kumbe na mwenzangu na wewe chama kilikukumbuka kikakupa nafasi kuwa diwani. Hongera sana. Hongera kwa utumishi bora. Wana Shizuvi, mimi niwapongeze mno kwa sababu mmeitikia michezo. Michezo ni maisha. Mimi nimejiangalizia mchezo mzuri sana na sikujua kwamba huku Shizuvi kunaweza kukaa na vipaji vizuri kama vile. Nikuombe Mheshimiwa Diwani, hawa vijana wa huku ili waweke pamoja, uendelee na hiyo ligi. Na sisi wenzako tutashirikiana na wewe namna hii. Vijana wakiwa pamoja namna hii vinawaepusha na tamaa mbaya. Watu wanakuwa na afya njema, lakini wanajua sasa na dunia inaenda vipi, kwa sababu michezo sasa ni biashara. Ndugu zangu, nipende kuleta salamu kutoka mkoani Mbeya. Naleta salamu za mwenyekiti wetu wa chama mkoa wa Mbeya, Patrick Mwalunenge. Nimeona jitihada zinafanyika. Kwa hiyo mahala pale ambapo kuna shida, serikali tutaipelekea hii ili iweze kukamilisha maeneo ambayo yana matatizo, sababu hili eneo limeonekana ni eneo la kiuchumi na vijana wanafanya shughuli za kiuchumi. Lakini zaidi ya hapo, ndugu yangu mheshimiwa, zile salamu za Mneki Ndele Mwaselela ambayo ni ile jezi sema itakuwa na nembo ile ambayo 200,000 alafu na mpira. Wewe ndio utajua namna sasa kugawa kwa hawa vijana. Nafikiri ndio miongoni mwa zawadi ambazo ulikuwa unazitamka kwamba namna gani ili kusudi kila mmoja aliyeshiriki aweze kunufaika na hicho. Kwa hiyo ninaleta hizo salamu za huyo Ndele Mwaselela ambaye ndo mneki, ambaye ni rafiki yake na Noah Mwashibanda kwa jina wangu. Nafikiri hawa vijana watazipata hizo zawadi.
Sikilizeni hapa, maana baadaye mnaanza kusema mimi sikusikia vizuri, zawadi wametupunja. Jambo la mwisho ambalo ni la kwenu. Mshindi wa nne ambaye ni Brazil amejitahidi sana, mpigie makofi. Tutampa zawadi ya mpira. Tutampa zawadi ya mpira ili aendelee kukuza kiwango. Si Brazil wanacheza mpira jamani? Tutampa mpira. Mshindi wa tatu ambaye ni shule, tutampa shilingi 100,000 kwa kujituma ili anunue hata mwalimu shuleni hapa watoto waendelee kuandika vizuri. Mshindi wa pili ambaye ni Paris kutoka Ufaransa. Hawa jamaa tutawapa jezi nzuri kabisa zenye nembo zilizopigwa chata kabisa. Hawa wameupiga lakini wamejitahidi. Alafu tutawapa shilingi 100,000 ili wakajumue vitumbua vyote Soweto pale. Ili wasijisikie unyonge. Sisi zawadi zetu si babu kubwa jamani. Sisi hatujai kuwa kitoto. Mshindi wa kwanza baba lao, tumpe nini jamani? Mshindi wa kwanza ambaye ndo mshindi wetu wa leo, tutampa ng'ombe mnyama mwenye thamani ya shilingi 600,000, anaondoka naye hapa. Ila kabla hatujaondoka tujue tunamchinja lini. Siku ya kumchinja najua tutakula au mnyewe mnasemaje? Mimi nitatoa debe moja la mpunga na mchele.
Ng'ombe sawa, tutapiga supu, tutachoma ya kuchoma, na wazee wa Shimbumu wataendelea kuburudika kule kati.
Nawashukuru wananchi wa kata ya Shizuvi kwa kutupa sapoti kuja kutuunga mkono kwenye ligi hapa ambayo ilikuwa inaendeshwa hapa. Maana msingekuja ninyi singenoga kama hivi. Nasema asanteni sana. Tumemaliza ligi salama bila vurugu ya aina yoyote. Lakini kama kuna mtu nilimwambia lugha mbaya hapa uwanjani anisamehe kwa sababu ni ajali kazini. Tumekubaliana? Asante. Sasa pili, napenda nimshukuru Mheshimiwa Mwashibanda kwa kutuletea burudani karibu zaidi na kutufurahisha kama tulivyofurahi kwa siku ya leo. Nasema Mheshimiwa Mwashibanda, tunakushukuru sana kwa kutukusanya wananchi wote wa kata ya Shizuvi na kata jirani, hata wilaya jirani wanafika hapa, tunakuja tunacheza kwa pamoja, tunafurahi kwa pamoja. Tunasema asante sana, usituache. Tunategemea mwakani tunakutana tena hapa, mbungi inapigwa, tunafurahi, tunakula burudani kwa pamoja. Kumbe nasema asante, Mungu akubariki sana. Lakini pia niwashukuru wote ambao tumeshirikiana nao, viongozi wa vilabu, viongozi wenzangu wa kamati ya usimamizi wa ligi kwa kushirikiana vizuri mpaka siku ya mwisho. Naona msimu huu ligi ilikuwa bora zaidi ya msimu uliopita. Vilabu wamejipanga vizuri, wakajiboresha. Hata usajili umekuwa, watu wamesajili mpaka nje, mpaka Zambia huko watu wametoka na Konde wamekuja kucheza ligi hapa. Kumbe ligi imenoga, Mwashibanda. Ligi inazidi kunoga. Kumbe tunakuomba utukumbuke tena mwakani, tukutane tena uwanjani hapa hapa ili tuweze kufurahi zaidi.
Diwani ametusaidia vizuri, tunapasha vizuri kuanzisha hii mchezo. Namshukuru mheshimiwa diwani na mwakani aendelee vizuri kuanzisha ligi.
Kwa jina naitwa Mikael Peter Mwasenga, mchezaji wa timu ya Muungano. Kwanza shukrani zangu za dhati nirudishe kwa mheshimiwa mwandaaji wa ligi. Mpaka leo hii hapa tumekusanyika, tumefahamiana watu ambao hatujawahi fahamiana huko, tumekutana kwenye ligi. Hakika mchezo ni umoja, mchezo ni undugu. Sawa. Nimefurahi kwa kubeba ubingwa. Mimi ndio bingwa. Nilikuwa bingwa wa tatu kwenye tarafa, hatimaye bingwa wa kata. Nimebeba ng'ombe wa thamani ya shilingi 600,000 yule kule. Brother, kiujumla nimefurahi, nimefurahi.
Asante sana, asante sana.
Mimi naitwa Abednego Anyitike Mwandete, natokea mtaa wa Shizuvi hapo. Mimi nacheza namba 4, ndio mwaka huu nimepata ng'ombe, nimepambana sana namba 2, lakini mwaka huu nimecheza namba 4, nimechukua ng'ombe ubingwa. Nimepambana sana mpaka kuchukua ubingwa. Wengi wamecheza sana namba 4 wameshindwa, lakini mimi nimepambana kupitia Abednego Anyitike Mwandete nimechukua ng'ombe. Abednego Anyitike Mwandete, beki ya tarafa hii, nimepiga namba 3 Ilembo pale nimechukua na diwani. Mimi sizungumzii sana, ila namshukuru diwani kwa kuwa ametuletea hata ng'ombe hiyo, sawa tu, tunashukuru.
Mnaenda kufanya nini? Supu.
Tunamkula nyama huyo.